Bizz Edition Olimax TV, tuko mitaa na mitaa imekubali, na leo tunataka nikuletee story moja amazing. Kuna mwanadada mmoja anafanya kazi safi. Ukiangalia nyuma yangu unaona kuna vitu fulani zinapendeza. Wacha tuingie ndani tupige naye story. Hope atakuelimisha na itakuwa good sana. Twende mwanangu. Mambo?
Niko poa.
Wanakuita nani?
Wananiita Lisper Kananu Kaburu.
Ehe. Maybe tu mtu ambaye anatuangalia kwa mara ya kwanza anashangaa ni nini ambacho kinaendelea hapa.
Hapa kinachoendelea ni duka ya manguo na ni manguo mtumba dresses za wasichana na wamama zote, tops.
Mbona ukaamua kuspecialize kuuza vitu za wasichana na wamama na maybe ukawacha za wababa na wanaume?
Okay, sina ubaya, ni vile unajua wanadada wetu wanapenda kila mara mara wananunua vitu tofauti, vitu mpya. So nikaona kwanza nilete walete kwanza nguo zao ma dresses, then baadaye pia nitakuja kushughulikia kaka zetu.
So kwa njia moja ama nyingine naweza sema maybe umetubagua sisi wanaume ama itakuwaje?
Hapana, sijawabagua, lakini niko bado kwa process ya kujua taste yenye mnyi kama wanaume mnapenda, ndio sasa niweze kuventure niwaletee.
Ehe. Ama umeamua kutumia huo msemo ambao unasemanga ladies first.
Yeah, pia hiyo naweza sema nimetumia, but ni kwa sasa tu, but as nikiendelea nitaleta pia za wanaume.
Umesikia stori za wababa?
Stori za baba sijasikia.
Hujasikia mahali popote mademu akisema wababa si wababa?
Okay, nilisikia lakini sikufuatilia.
Eh.
Yeah, so siwezi sema much kuhusu hiyo.
Okay, unapata nowadays mademu wengi wameshughulika, wataki kung'ang'ana, wataki kufanya kazi, wanataka vitu ambazo ni rahisi, yani wanataka shortcut in life. Wanatafuta wababa ambao watawapatia madoo na vitu kaa hizo, alafu mambo yao ikuwe sawa. Wewe ilikuwaje ukaamua maybe wacha ufanye kazi na usiende mambo ya shortcut?
Okay, shortcut in life ikwangi kitu mzuri sana. So ukijing'ang'ania na uweze labda kufanya kitu inaweza kusaidia kwa maisha, ni mzuri kuliko kutegemea wababa, kwa sababu itafika muda maybe pia wao ni wababa vile tu wanaitwa, ni baba wa watoto ama wako na mafamilia zao.
Ehe.
So ni watu tu hautakaa nao for long, watakuja kudisappoint baadaye. So heri kujing'ang'ania, unafanya kazi yako mwenyewe.
But at the end of the day kila mtu anatafuta do, unaona? At the end of the day uko hapo unatafuta do, au nao wanataka do. Si mi naona according to mimi itakuwa tu option rahisi kwa sababu tunataka do tukae maisha safi. Juu hata wewe uko hapo unataka kuuza hizi stuffs ndio upate pesa alafu ukae vizuri.
Okay, yeah, pesa sio mbaya lakini wacha ikuwe ni pesa umewakia hadi, wacha ikuwe ni pesa inatoka mahali pasafi.
Ehe.
Yeah.
Good, good, good sana. Sasa wacha turudi kwa biashara kiasi. Labda mtu ambaye anatutazama kwa mara ya kwanza anatuangalia anashindwa tuko wapi, maybe anaweza taka kuja kupromote ni tuko pande gani?
Hapa kunaitwa Uthiru na iko along Waiyaki Way.
Ehe.
Yeah.
Okay. Safi. Hizi dresses ambazo unauza ni kitu gani kilikumotivate ukasema wacha usifungue hoteli, usianzishe maybe duka ya kuuza vitu za nyumba, maybe usianzishe kitu ya kuuza matunda, ukasema wewe wacha uanze kuuza dresses?
Okay, kitu moja na dresses haswa nguo za aina zozote, nguo si kitu perishable, si kitu inaweza kuweka hasara. Hata kama itakaa kwa muda mrefu maybe bila kupata mwenyewe, hiyo ni kitu ambayo haiwezi haribika kwa haraka.
Oh.
So hata kama itakaa, nitauza tu.
Utauza tu.
Yeah.
Okay, safi. Labda kitu gani kilikumotivate ukasema wacha uanze biashara, maybe ungetafuta job labda nini kitu kaa hiyo?
Okay, biashara ni mzuri pia kuajiliwa sio vibaya, lakini biashara ni kitu okay, ni passion, ni kitu nimependa kutoka kitambo, na ikishika ama ikigrow ni kitu unaweza enda mbali sana nayo kimaisha.
Ehe. Oh. Tuseme after mwaka mmoja huku mbele, miaka 2 ama miaka 5, tutakuwa tuna stick kwa dresses ama tutakuwa tunapanua biashara, maybe tunauza vitu zingine tofauti?
Okay, siwezi sema tunaweza stick kwa dresses sababu kuna vitu mingi sana za kuuza, hadi nguo za watoto pia za hao wanaume. So in the next 2 years ama 5 years hii itakuwa boutique kubwa sana ambayo mtapata vitu za kila aina, viatu, ya vitu mingi.
Kazi yoyote ambayo mtu anaanzisha, maybe hata kama ni kazi ya kuuza ndizi nini, kuna challenges. Kazi yote kuna challenge. Maybe hii kazi venye umeanza, kuna challenge gani ambazo umekuwa unapitia?
Okay, challenges zenye nimepitia so kwa madresses na Na tops ni unapata, unaweza pata mtu amekuja hapa ameona hajapata nguo yake size yake, so unampromise maybe next time utamletea ama maybe design yake. So challenges hazikosangi kwa biashara, sababu watu ni wa aina mingi wenye wanakuja kutafuta zile dresses. So with the time unaenda ukijua the kind of people wenye wanakuja kuangalia mwili ya mtu, taste yake, design. Yeah, so hizo challenges kama hizo mpaka ziko hapo.
Maybe kuna wakati fulani hivi umewahi kutana na customer fulani ambayo maybe kwa lugha yangu nasema customer ambaye nisumbua. Maybe alichukua nguo yako alafu maybe akakusumbua kulipa, maybe kaenda kitu kaa hiyo labda.
Okay, hapa sijapatana na kama wao sababu mi ile kitu nauza ni kitu pia utasikia aibu ya kukosa kulipa ama pia kama maybe ni kukosa kulipa kuwa amelipia deposit na mwekea hiyo nguo anakujia baadaye akipata pesa.
So you are lucky watoto ambao umekutana nao ni malaika.
Siwezi sema ni malaika, wajua binadamu wako tofauti, but sijapatana na mtu yote maybe nimekosana kukosa kunilipa kitu kama hiyo.
Labda kuna mtu yoyote maybe kuna dema ako hapo nje ame lose hope, kuna dema ako hapo nje ama kijana ame lose hope anataka anashindwa atafanya nini? Maybe unaweza mwambia nini? Unaweza mwambia nini?
Okay, mi naweza ambia mtu yote anitazama na maybe ame lose hope ama ako karibu ku lose hope. Naweza kuambia usi lose hope. Hata ukipata hiyo 500 hata 100 unaweza anza kitu, si lazima upate maybe 10,000, 20,000 ndio ukuwe umeanza biashara. Unaweza anza mdogo mdogo na with the time ina grow.
Pale maybe kwa kuanza umesema unaweza anza na 500, unaweza anza na anything ambayo uko nayo. Labda kwa wewe turudi kwako sasa. Maybe hii biashara ulianza maybe na pesa ngapi hivi ndio? Labda kuna mtu anaweza kuwa hapo nje ako na shilingi yake 1000 ama 2000, kumbe anaweza anza hii biashara na amekaa hapo anashindwa aanze wapi.
Okay, sisemi ni lazima uanze biashara manguo, lakini kama mimi nilipoanza nilianza na less as 1000. Nikaanza tu kuchukua nguo mdogo mdogo kidogo, ninakuja ninauza, napata ka profit, naendea zingine hivyo. So mpaka ujipe ile moyo, hata kama uko na hiyo kidogo ujiambie at the end of the day utapata kitu, utaongezea ile kitu uweze kuongeza maybe nguo zingine. Yeah.
Okay, hizi dresses ambazo unauza, labda wewe unakata bales ama unaenda market unachagua moja moja, huwa unafanya aje?
Hapana, kwa hivi sasa sikati bales, lakini naweza tamani. So saa hii mi huenda soko nachagua moja moja zile the best, ndio nakuja nauzia customers wangu.
Oh. So wewe ukati bale unachagua moja moja mbili unakuja alafu unazi hang hapa.
Eh, hivyo ndivyo nafanya.
So far so good. Hii mtaa maybe response ya hii kazi iko aje? Watu wamekubali ama bado kuna venye watu wame resist?
Okay, siwezi sema wameresist, bado watu wamekubali na wanaona ni mali safi naleta hapa, so watu wanaona ni vitu poa na wanakuja. Wengine hata kama maybe mtu anunui, anakuja tu anaona ni kitu poa, acha niangalie ni fit. But baadaye unapata amekuja kuchukua ile kitu juu furahisha.
Hata mimi niko kwa ground na nimeona by the way uko na mali safi na labda unaweza kuwa na mali safi lakini pia bei inaweza tufukuza. Maybe naweza taka kuchukulia mtu wangu kitu na nini lakini labda bei nifukuze. Labda tunaweza range hii manguo zako zina range kuanzia bei gani?
Okay, bei iko sawa kabisa ya watu wa hii area ya huku mtaani. So bei yangu ina range from 6 to 400. Yeah.
Oh, iko sawa kabisa. Labda watu wakitaka kukupata, labda unafanya delivery ama labda tu watu wakuje paka hapa kwa shop ndio wakupate ndio wachukue vitu zako.
Okay, either way unaweza kuja hapa kwa shop upate kitu na uende, na pia mimi nazipost kwenye online, so unaweza pata kitu poa pale hata ukiwa mbali na uweze kuchagua, so na deliver. Yeah.
Safi sana. Labda unaweza deliver, kuna mtu atakuona kwa hii show, atakuona katika Olimax TV Bizz Edition, na labda anataka dress, labda ako Mombasa, labda ako Kisumu, labda ako Kakamega, anataka dresses, ameona kwa social media yako labda. Okay, labda anakupata aje? Namba yako unaweza peana namba yako ya simu, labda anaweza kupigia ama inakuwaje?
Yeah, namba yangu naweza pea mtu. So namba yangu ni 0705 890 198.
Rudia tena.
0705 890 198.
Oi, bado mitaa imekubali na bado it is Bizz Edition. Tuko mitaa, napiga story na Lisper, anafanya kazi safi, ako na mali safi, bei pia iko affordable na pia mimi nikitoka hapa nitahakikisha nimechukua kitu moja noma ya kununulia mtu wangu. Najua ni festive season, mademu wanafaa wang'are, wanafaa wakae vizuri. Lisper, kuna segment ya mwisho katika hii show tunakuanga nayo inaitwa quiz. Tunakuuliza swali yoyote swali alafu unajibu alafu tunamaliza hivyo. Uko ready kwa hiyo swali?
Yes, niko ready.
Kulingana na wewe, mtu akikwambia simama ama inuka inamaanisha aje?
Kusimama ama inuka. Kusimama. Okay, kusimama already nishasimama. Okay, ni kusimama maybe umekuwa umeketi.
Mtu amekwambia maybe ni watu wawili wamekuja kwambia si huyu amekwambia simama, alafu mwingine amekwambia inuka. So ujaribu kuexplain maana ya simama na inuka inamaanisha aje?
Mi kulingana na mimi zote ziko na the same meaning. So kama ni kusimama naweza kuwa nimeketi mahali pale kwa kiti, mtu akaniambia simama. Sasa hapo ni amenitoa pale nilikuwa nimeketi, so akaniambia nisimame, na kuinuka ni the same thing. So
So Lisper ametuambia simama na inuka is the same thing. Manze, tuko active pale kwa comment section, tuambie maana ya kusimama na inuka ni kumaanisha nini, na itakuwa good sana. Bizz Edition, Olimax TV, tuko vizuri na tume log out.